One paper that we will start importing seed maize.
Na mtazamaji, tukiachana na masuala ya chakula na mbegu, tuangazie masuala ya uongozi ambapo mswada unaolenga kumng'atua gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko mamlakani unatarajiwa kuwasilishwa na kujadiliwa hii leo kwenye bunge la kaunti ya Nairobi. Mswada huu unafuatia kesi inayomkabili Sonko mahakamani ambapo amezuiwa kurejea afisini mwake. Kwa mengi zaidi basi tunaungana sasa moja kwa moja na mwanahabari wetu Mark Namaswa akiwa studio zetu za katikati ya jiji kutujuza zaidi tu yale ambayo tunayatarajia. Kaka Namaswa, tunafahamu kwamba tayari wale wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi wamegawanyika pande mbili, upande mmoja wa Spika Beatrice Elachi na upande mwingine wa wale wawakilishi wadi ambao wanataka ujadiliwe mswada huu ili ang'atuliwe mamlakani Bwana Sonko. Tutarajie nini utakapowasilishwa huu mswada siku ya leo, Mark?
Kwanza Matambo, kiranja wa wachache katika bunge la kaunti ya Nairobi Peter Imwatok ni mojawapo wa wale ambao wanaongoza mchakato huu wa hoja ya kumwondoa gavana Mike Sonko. Na kufikia sasa kiranja huyo pamoja na wafuasi wake wanasubiri kupata mwelekeo kutoka kwa Spika Beatrice Elachi kuhusiana na kikao maalum ambacho kitaketiwa kujadili swala hili mahususi lile la kumwondoa gavana. Na vile umetaja hapo awali ni kwamba kuna mirengo miwili, mrengo ambao unahusishwa na Spika Beatrice Elachi. Kumbuka Beatrice Elachi pia amekuwa na mizozo ama amekuwa na vita vyake vya kujaribu kusalia kwenye kiti hicho ambacho baada ya muda fulani alikuwa ametimuliwa. Sasa kuna mrengo huo ambao unadhaniwa unamuunga gavana Mike Sonko asalie, lakini pia kuna mrengo mwingine ambao unahusisha ama unajumuisha wawakilishi wadi wa chama cha ODM pamoja na wengine wa Jubilee ambao walipokonywa baadhi ya viti kwenye vikao maalum katika bunge la kaunti ya Nairobi, ambao pia wameunda kikundi chao wakisema kwamba wanataka gavana aondoke. Na pia nikimnukuu mwakilishi wadi wa Embakasi Michael Ogada alikuwa anasema kwamba bunge la kaunti ya Nairobi liko kwenye njia panda kufikia sasa. Ni upande mmoja ni gavana aondoke au bunge livunjwe, na bunge likivunjwa kumaanisha kwamba uchaguzi mpya utaandaliwa. Na wanasema kwamba wawakilishi wadi hawataki kurudi debeni tena kwa sababu ya makosa ya mtu mwingine ambayo wanamlaumu gavana Sonko. Kufikia sasa kwamba gavana aondoke na kukue na uchaguzi wa kumpata gavana mwingine wa Nairobi. Kumbuka kaunti ya Nairobi kufikia sasa imetangu naibu wa gavana wa Nairobi hakujakuwa na naibu wa gavana kufikia sasa, kumaanisha kwamba gavana kwa sasa ambapo kesi zinamkabili na pia hakubaliwi kutia guu lake kwenye afisi ila wakati ambapo ameandamana na makachero, kumaanisha kwamba gavana akiondoka itabidi Spika Beatrice Elachi ashikilie kiti hicho kwa jumla ya takriban siku 60 kabla ya uchaguzi mwingine kuandaliwa ili kuweza kutoa mwelekeo kuhusu nani atakuwa gavana wa Nairobi. Lakini pia hata baada ya kupitishwa kwa mswada huu, iwapo utapitishwa katika bunge la kaunti ya Nairobi, ni kwamba lazima